Hivyo lazima wawepo watu ambao Mungu ataweka neno ndani yao, alafu watasema, lile neno litatimia. Likitimia wataiambia dunia ni neno la Bwana. Hivyo umeelewa ninachosema? Siku hizi tuna moto wa kuchora ambao hauna impact, hauna effect kwa shetani. Kwa maana gani? Unaenda kanisani, mtu anakuambia tusome Zaburi. Unasoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza, katika bonde la uvuli wa mauti huniongoza. Baada ya kumaliza kusoma, anasema hili ndilo neno la Bwana, na wote tunasema amen. Ukitoka nje unashikwa na mdeni wako na kupelekwa mahakamani. Umetoka kusema sitapungukiwa, lakini ukitoka unakopa sukari kwa mangi. Huu ni ulokole wa kishamba. Tunataka sisi tukopeshe, tusikope. Tunataka tuwe vichwa, tusiwe mikia. Biblia inasema mtakuwa kichwa, vichwa, hamtakuwa mikia. Mtakopesha wala ninyi hamtakopa. Mtakuwa juu tu wala hamu chini. Sasa watu tukiri maandiko, lakini hatujui namna ya kufika yaliposema tufike, kwa sababu tumebeba andiko, tumekataa neno linaloweza kutuongoza, kututhibitisha kwenye kile maandiko yamesema. So maandiko ni kiongozi tu, na uongozi wake kuna mahali unaishia kwenye neno, haliendi zaidi. Andiko kazi yake liko kama kibao, linasema njia ni hii. Kufika kunahitaji ufahamu mwingine. Huwezi kwenda mbele ukataka ukiulize kibao, umesema huku mbona sielewi? Kibao umekiacha kiko pale kimesimama. Ndio maana Biblia inasema munayachunguza maandiko wala hamjui uwezo uliomo ndani yake. Kwa hiyo inaonyesha maandiko yenyewe sio uwezo, uwezo umo ndani ya maandiko. Kwa kazi ni kulifunua andiko upate neno ndani yake. Mtu anayebeba andiko bila neno ni sana mtu anayekula pipi ikiwa ndani ya packet. Hawezi kusikia utamu wake. Hamtaki kusema amen? Mgeukie jirani yako mwambie umegoma kusema amen. Neno, andiko ni kitu kilichofunga neno ndani yake, kimefungasha neno ndani yake. Mafarisayo walilisoma andiko, walisoma Torati ya Musa na waliishika. Walisoma vitabu vya manabii, walisoma mahali palipoandikwa atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, na atakuwa baba wa milele na ni mfalme wa amani. Walisoma kila siku kwenye misa zao, masinagogini, walishika hilo. Sasa kumbe andiko lina mwisho wake, kuna mahali linaishia, kinazaliwa ambacho andiko lilikiandika. Sasa Yesu amekuja, andiko limepitwa na wakati wake, sasa ni neno linaishi. Wakasema hatukujui. Yesu akasema ni mimi niliyeandikiwa haya mnayoyasoma. Wakasema sio wewe. Kwa nini? Njia aliyopita Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kinyume na mawazo yao. So Biblia inasema mawazo yenu sio mawazo ya Mungu, na njia zake sio njia zetu. Kwa sababu njia zetu sio zake. Ili ufanikiwe kiungu lazima ujue njia zake, na njia za Mungu huwezi kuzijua, lazima aje Mungu amtume mtu wa Mungu akufunulie njia utakayoiendea. Ndio maana Kornelio alipogoma kuwatii mitume, Bwana akamtokea waziwazi. Biblia inasema malaika Bwana akamtokea Kornelio waziwazi, akamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika mbinguni na sala zako, na mimi nimekuja kukuambia umekubaliwa, lakini huwezi kubarikiwa mpaka ukutane na Petro akuambie ya kupasayo kutenda. Hallelujah. Oh, Petro aliitwa ampe maelekezo ambayo malaika hana. Ukijifanya wa kiroho unamwomba Bwana, akikutokea nyumbani hata kusaidia, atakuelekeza kamuone Nabii Joshua amekuja. Hujasoma? Akina Hezekia mfalme aliomba. Mungu aliposikia maombi ya Hezekia akamtuma Isaya. Mungu haji mwenyewe. Akija mwenyewe huwezi kumjua wewe. Sababu Mungu ni roho. Ili heshima ya manabii endelee kubaki, lazima tuendelee kuheshimu kwamba Mungu ana viumbe anavyovitumia kutuongoza. Hiyo ni kweli. Hezekia mfalme, rais wa nchi, anamlilia Mungu, Mungu anamsikia, lakini hana hadhi ya kuongea na Mungu. Mungu anaenda kwenye chombo chake alichokiumba kwa ajili hiyo. Tatizo watu wengi wanadhani unabii ni cheo au ni matakwa ya mtu. Nabii ni mtu anayezaliwa awe nabii. Ni zaidi ya wito. Unaumbwa uwe nabii, utake usitake, uko hivyo. Ni sana wewe umezaliwa umejikuta uko hivyo, huwezi kujibadilisha. Kwa hiyo nabii anazaliwa awe nabii. Manabii wengi Biblia inasema nilikujua tangu tumboni mwa mama yako. Na Yohana anaambiwa nilikujaza roho tangu tumboni mwa mama yako. Kabla hujaumbika mimi nilikujua ili nikufanye uwe nabii. Ni kweli dunia ya leo ina manabii wengi. Ni jambo zuri sana, kwa sababu ndio wakati ambao lazima manabii wawe wengi, kwa sababu maovu ni mengi. Lakini katika hao manabii wengi kuna manabii waliojiita manabii kama title. Utajua huyu ni nabii sio kwa maelezo yake ya kukueleza mimi ni nabii. Utajua ni nabii unapoona kazi za kinabii zinaonekana kwake. Kwa hiyo wana Mungu, imani ina chanzo. Chanzo chake ni neno la Kristo. Kwa mfano, wazia bahari ya Shamu, anza kuiona. Anza kuiona bahari. Labda kama watu, unajua watu wa Dodoma hamjui maji ya mto kulingana na mazingira yenu. Kuna watu wamezaliwa wamezeeka hawajui mto. Lakini bahari, wana wa Mungu, ni maji yenye maili na maili. Sehemu kubwa ya dunia ina maji ya bahari. Musa anakutana na bahari ya Shamu, anataka kuwavusha wana wa Israeli. Hakuna kwenda kulia wala kushoto, na nyuma kuna maadui wanalifuatia jeshi la Bwana. Kuna mahali unafika mtu wa Mungu pagumu, unahisi ndio unafia hapo. Nataka nikueleze, pana njia. Pana njia. Kuna watu ndoa zimefika hapo, mahali ambapo unajuta kuzaliwa. Kuna watu uchumi umefika hapo, unajuta kuzaliwa. Familia zimefika hapo, afya yako imefika hapo, inakuumiza. Unachokiona mbele yako ni kifo tu. Hata watu waliosema wanakupenda, uliwasaidia wakati wa nguvu zako, Ulipofilisika wamejitenga kabisa na wewe, umefika mahali huna msaada, njia imetoweka. Usisahau pana njia pasipokuwa na njia. Kazi ambayo Mungu atanipa leo ni kukuonyesha namna gani utapita pasipo kuwa na njia. Namna gani mahali ambapo ndugu zako wamekuacha, jamii yako imekutenga, marafiki wamekutenga, namna gani unaweza ukaishi kwa furaha. Mungu amenipa siri hiyo kwa ajili yako jioni leo. Utauona mkono wa Bwana katika maisha yako, utafurahia semina hii, utasema Bwana asante kwa sababu umeniona. Imani nayoizungumza ina chanzo. Iangalie bahari. Musa anakutana na bahari ya Shamu na hawezi kuvuka. Amekata tamaa. Wana wa Israeli wamevunjika moyo. Bwana alimtokea Musa. Hii ndio napenda. Bwana alimtokea Musa akamwambia, napenda, akasema, God akasema, Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, ninayo fimbo. Bwana akasema, piga maji. Nataka tuangalie imani hiyo. Imani ya kugawa bahari haikutokana na matakwa ya wana wa Israeli kuvuka. Ilitokana na mapenzi ya Mungu kuwavusha watu wake mahali pagumu, na hawakuamini kabla hajasema amini. Hawakuamini kabla hajasema piga maji. Watu wengi mmepiga maji bila neno piga maji. Hakuna muujiza. Lazima Mungu aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Ndio maana nimesema kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane. Kinachofanya iwezekane ni kuamini alichosema Bwana, yaani neno lililosema iwezekane, sababu kinachofanya ni neno. Yule aliyesema fanya ndo anathibitisha. Mimi ninaposema mtapona, imani yangu haianzii hapa, inaanzia kwenye mahusiano yangu na Mungu. Kabla sina wazo la kuja Dodoma, Mungu alinitokea akasema, nenda kawaponye watu wa Dodoma. Kwa hivyo leo hata kama watu wakisema haitawezekana, mimi nasema inawezekana, kwa sababu chanzo cha imani yangu ni neno la Jehova. Ndio maana nimeandaa maji hapa kwa ajili yako. Na watu watasema, na pengine mwaisikia, watasema kwa nini anatumia maji? Hiyo ni imani nyingine. Nataka niwaweke sawa. Unajua kwa nini wanapinga maji? Hawapingi maji kwa sababu hawayapendi maji. Wanapinga maji kwa sababu waliposikia nabii anatumia maji watu wanapona, na wao wakashauriana na wake zao watumie maji. Walipojaribu hayakufanya kazi, alafu wanasikia ya kwetu yanafanya kazi, wanajua sisi tumechanganya na nguvu za giza. Kumbe tofauti iko hapa. Mimi niliambiwa na Mungu wape maji, wao wameshauriwa na wake zao kwamba na sisi tutumie maji Baba Flora. Sasa mimi kwa sababu nimeambiwa na Mungu, Mungu anakuja nyuma ya maji, anathibitisha alichonituma. Lakini wao haithibitiki kwa sababu wake zao sio Mungu. Na kutumia maji ni Biblia.
Musa alitumia fimbo kuigawa bahari. Mbona hawasemi Musa na yeye alikuwa Freemason? Wanasema alikuwa nabii mkubwa. Elisha alitumia chumvi kuponya kijiji kizima. Alichukua chumvi akatia kwenye vyanzo vya maji na watu hawakuzaa mapoza tena. Wanamuita ni nabii mwenye upako maradufu. Petro alitumia mavazi, makoti yake, watu waligusa wakapona. Paulo alitumia leso alizofutia jasho, wagonjwa waligusa wakapona. Mitume walitumia vivuli, wakitembea watu walipita kwenye vivuli vyao jioni wakaponywa. Wanawaita mitume. Yesu alitumia mate na matope kamponya kipofu. Wanasema ni Mwokozi. Mimi natumia maji safi na salama ya uhai, wanasema Freemason. Ni wanafiki. Kwa sababu mimi sifanyi haya mambo kwa akili zangu, nimepokea kwa Mungu, nimeiga kwa baba zangu manabii waliotangulia. Hivyo mwawe kujiuliza Isaya alimuongezeaje miaka Ezekia? Tatizo wa Kristo hamsomi Biblia. Ndio tatizo lenu kubwa. Mngekuwa mnasoma singedanganywa na madhehebu kuambia. Leo wapo watu wanafia majumbani, wameambiwa msiende kwa huyo nabii, ni shetani. Alafu mtu anajikunja na ukimwi wake anakufa, wakati Yesu amenituma kumletea negative. Wanaua. Huyu mtu hajauawa kwa akili yake, ameuawa na kiongozi wake wa dini aliyemzuia asimwendee Bwana. Watu wanakufa na sukari na pressure, wamezuiliwa wasije. Sikiliza, nguvu ya Mungu inaishi kwenye kile alichosema Mungu. Akina Petro walivyotumia vivuli, watu wameponywa. Walielekezwa na Mungu, fanyeni hivi, itakuwa hivi. Mungu anatumia njia rahisi kiasi cha kwamba watu wanashindwa kumwelewa. Ndio maana nimesema walikuwa wanasoma Biblia, vitabu vya manabii vinatabiri juu ya Emmanuel, sio? Lakini alipozaliwa waliompinga walikuwa walevi, walikuwa ni maaskofu. Yaani wakati mwingine shetani anawatumia vibaya viongozi wa dini kuliko anavyoweza kutumia nyoka. Kwa sababu hawa jamaa ndio waliomuua Yesu, ndio waliowaua kina Paulo, ndio waliowaua mitume, ndio wanaotesa manabii wa nyakati za mwisho, wanatupiga kwa mawe ya maneno yao. Ukisoma Yeremia 8:18 anasema ndipo, naomba nifungulie Yeremia 18 8:18 kama sio 18:8. Anasema ndipo waliposemezana kwamba na tumchape Yeremia kwa ndimi zetu, wala tusimpe nafasi ya kujitetea, kwa sababu akijitetea hekima haikosekani kinywani mwa kuhani, na neno halitampotea nabii, atatushinda akianza kujieleza. Kwa hiyo tuendelee kumshambulia kwa maneno mpaka tummalize. Ni wakuu wa dini ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Anasema ni mimi, wanasema wewe sio. Wanarudi kusoma. Ngoja nisome andiko hilo. 8 ngapi? Tuone 8:18 inasemaje? Okay, 18.
18:18 Yeremia. Hapo ndipo waliposema, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria itampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Wanapatana kumpiga Yeremia kwa ndimi. Angalia, wakati Yesu anakaribia kusulubishwa, walipatana, wakashauriana, wakatengeneza maneno ya kumdhuru. Mungu ana njia zake kwako ambazo wengine hawawezi kujua. Kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Narudia, kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, wala kardinali wala mchungaji, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kwa mfano, Balaam alikuwa ni nabii wa Moabu, aliajiliwa na Balak awe nabii atakayelaani Israeli. Balaam alipanda mlimani akamwomba Mungu ailani Israeli. Mwisho alipanda punda wake aende moja kwa moja kuwalaani Israeli. Akiwa anakwenda kuilani Israeli juu ya punda, malaika wa Bwana akaja akasimama mbele ya Balaam. Balaam nabii wa ajira hakumuona malaika. Aliendelea kumpiga fimbo punda akimwambia, twende mbele tukamlani nabii Musa. Punda alipigwa mijeledi mpaka alisema, akasema, Balaam, Balaam, bwana wangu, umenipanda miaka yote hii, nimewahi kukatalia jambo? Balaam akasema, ninakuchapa kwa sababu huendi. Hashtuki kwamba kwa nini punda anasema. Akili zimefungwa na mshahara alioajiliwa na bwana wake. Wachungaji wa mshahara kazi yao ni kuwalani wenye nguvu za Mungu, sababu wameambiwa na mabosi wao wapambane na kusudi la Bwana, na mishahara imewapofusha fahamu, wanashindwa kuiona kweli, na wanaua kondoo wasio na hatia kwa kuwakataza kuamini nguvu za Mungu wao. Balaam hakumuona malaika. Ni kitabu cha Hesabu 22 kama utakwenda kusoma. Hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Punda akamwambia Balaam, mbele yangu ninamuona malaika wa Bwana. Oh, glory to God. Punda anamuona malaika wa Bwana, mchungaji wa mshahara hamuoni bado. Wapo leo hapa waumini ambao hujawahi kuwa na cheo kanisani, umemwona malaika wa Bwana mahali hapa, lakini askofu wako hajaona. Umemwona Bwana mahali hapa, lakini mchungaji wako hajaona. Hiyo ilitokea, punda alimuona malaika, lakini Balaam hakuona. Punda alimwambia, utaniua niue, mbele siendi. Dawa ya watu wanao